Mimi kwa majina naitwa Rahma Suleiman, ni afisa masoko wa Ink Media Company. Tupo hapa kama sponsor kuunga mkono katika sherehe hizi za wiki ya huduma kwa wateja hapa Nyerere Square. Kazi yetu kubwa ni mambo ya designing, printing, mambo ya kudarizi na vitu kadha wa kadha. Vitu vyote ambavyo tunadili navyo ni kama vinavyoonekana hapa, yani tunadarizi, tuna printing, tunatumia material tofauti tofauti. Tunadarizi kwa sublimation, tunadarizi kwa DTF, tunadarizi kwa, yani tuna print kwa screen. Kwa hivyo huduma zetu sisi ni kama kuprinti vikombe, chupa za chai, vipeperushi, kalenda, mambo ya picha mbao, mabango ya 3D, mabango ya kawaida, banners kama hizi. Na kikubwa tunachokusudia ni kwamba wafanyabiashara ni wengi ambao wanafanya biashara kama hizi, lakini tunaangalia ubora, sio bora kazi. Ile tunaangalia ubora wa kazi yenyewe. Kwa hivyo tunaweza tukawa tuko wengi, lakini mtu anaangalia ubora wa kazi na ile brand ambayo utakuwa umeitengeneza inaweza kumshawishi hata aliyekuwepo mbali aone kwamba mule muna kitu gani. Ndugu mtangazaji, kiufupi naweza nikakuonesha baadhi ya vitu hapa. Mfano kama hii imekaa kama jiwe. Hii ni kama jiwe, ukikamata ni nzito sana, ukimpiga nayo mtu anaelekea kuzimu. Hii hapa. Umeona hii? Yaani ni ngumu kiasi kwamba ni jiwe ile, lakini imetengenezwa kwa material ambayo ya madini madini yale. Kwa hivyo hapa unaweza ukaweka picha yako, picha kama hii ambao unaweza ukaweka ambayo ina ubora kabisa, hii hapa ambayo hii tunasema ni A4. Kwa hiyo tuna kadi pia za harusi, za mialiko, mtu akitaka kadi, mtu akitaka kuna shughuli yake yoyote, kadi za mialiko, tuna kila aina ya design. Na pia hizi chupa, hiki ni kikombe kikubwa. Hiki ni kikombe kikubwa, lakini kwa jina jingine naweza kusema ni chupa kwa sababu kikombe hakiwezi kuhifadhi kitu cha moto. Kwa maana hiki ni kikombe kikubwa au chupa, kwa maana inaweza kuhifadhi kitu cha moto. Na ukitaka hii kwenye kampuni yetu, manake tutakudalizia, tutakuprintia kama utataka jina, utataka picha yako mwenyewe. Ukikipata hiyo complete hiki hapa inakuwa shilingi 25,000. Na hivi vikombe pia ukitaka chenye picha yako au chenye maelezo yoyote unaprintiwa. Vile vile tuna vile vikombe ambavyo vinakuwa ni vyeusi, ni dark kabisa. Lakini kile kikombe cheusi kama utahitaji picha ya kumsurprise mtu, kitu chochote, mtu anataka kumfanyia surprise mpenzi wako, mwanao, mke wako, kile kikombe kikiprintiwa, manake baada ya kuprintiwa kile kinaitwa kikombe cha miujiza. Baada ya kupoa kitarudi kwenye hali yake ya weusi. Lakini ukiweka kitu chochote cha moto inaonekana picha uloiweka. Yaani inaonekana ile picha kama ni sura yako, kama ni maandishi yoyote, inaonekana kwa ubora zaidi. Na mtu unaweza ukamsurprise, yaani kile ni kikombe cha ajabu. Ukitoa tu kile kitu cha baridi, kile kitu cha moto, ile picha inapotea. Kile kikombe kinarudi kuwa cheusi ti. Manake kama umeenda nacho sehemu afu mtu akakwambia kikombe changu, utamwambia sawa, tutaona kama ni cha kwako, twenzetu huku, chemsha maji yako ya moto, weka. Kitakachomwaibisha ni hiki kitakachotokea hapo. Maanake kile kikombe kitabadilika rangi kutoka kwenye weusi kuja kwenye white, ambayo itaonyesha picha iliyoprintiwa kwenye kile kikombe. Kwa hivyo vikombe vya miujiza kama hivyo, magic cup, tunavyo sisi kama Ink Media. Unaweza kukiona tu. Yes. Na vile vile chupa hizi, chupa kama hii pia ambayo sasa ukubwa hii chupa ndio ukubwa hii. Tofauti ni kwamba hiki kifupi, hiki kichembamba, lakini kirefu, lakini ujazo ni ule ule. Hii chupa kwa mtoto inamfaa kwenda nayo shuleni kuweka maziwa, uji, chai, kitu chochote, hata wewe mwenyewe ofisini kwako haiunguzi kwa nje, ila kwa ndani pia haipozi. Ina kama mrija fulani afu ina nati na kuna mrija fulani.
Ni kwa ajili ya kuvuta ule umoto ubaki ndani. Kwa hivyo hii inamfaa hata mtoto kumfungashia kwenye begi lake, hata wewe mwenyewe kazini kwako unapenda kahawa kipindi cha baridi Dodoma tunajua kuna baridi kubwa sana. Kwa hivyo kwa wewe pia inakufaa hii chupa. Bei ya hii chupa na hii chupa ndogo ni bei ile ile 25,000 kikiwa complete ambacho kisha designiwa. Na hizi picha mbao zinakuwa zipo za kila aina. Kuna hii A4, kuna A3, kuna A2, kuna A1 na bei zinakuwa ni tofauti. A4 kama hii tunauza kwa shilingi 15,000 ikiwa ambayo imedesigniwa kwa material ya inaitwa sugar. Hii sugar hii. Yaani ikiwa kuna jua fulani hivi, kama jua linawaka unaweza kuiona hii picha inameremeta sana kama imewekewa vistone hivi. Kwa hivyo ukitaka kwa namna hii au ukitaka ya jiwe kama hivi pia unaweza ukafanywa picha ambayo, yani kama utakuwa pia una picha ya mzee wako wa zamani, picha imechakaa lakini unataka umuenzi, ukituletea Ink Media tutaiboresha ile picha, tutaiweka kwenye mbao, utaendelea kumuenzi mzee wako. Kwa hivyo mambo mengi ambayo tunadili nayo Ink Media, kama utahitaji bango lenye 3D, bango la 3D ni yale mabango ambayo yanawaka taa usiku, kama ni maandishi, kama mfano ile pale CCM ikifika usiku inawaka taa. Kwa hiyo alikopo mbaya anajua pale ni jengo la CCM, makao makuu ya CCM. Au ukiangalia sehemu yoyote ukikuta bango linawaka, ile inaitwa ni bango la 3D. Mabango sijui ya kitu chochote ambacho kinawaka usiku, au hizi banners, ukitaka kudesign kitambaa labda mna maandamano, mna kitu chochote, hivyo vitu sisi tunadili navyo kwa uhakika. Na watu wengi wanasema Ink Media, Ink Media kwa sababu gani? Sisi ni waaminifu kwanza. Nikisema uaminifu, sisi ni waaminifu. Na uaminifu wetu uko wapi? Sisi tuna sheria moja ambayo sisi tunaifuata sana. Ikitokea mteja amekuja na bidhaa zake anahitaji kuprintiwa, kwa mfano uniform za watoto, sare za kanisani, sare za kampuni yoyote, anahitaji kudesigniwa ile. Mfano kama hii ni sweta la mtoto. As you see, hii ni sweta la mtoto. Kwa hivyo unaweza kuleta pia sweta la mwanao likadesigniwa likaprintiwa, au madaftari ya mtoto wako yakaandikwa jina la mtoto, yakaandikwa jina la shule. Hii ni aina ya screen. Hii print hii ni aina ya screen. Hii ndio inaitwa screen. Alafu hii hapa, hii inaitwa kudalizi. Hii ni kudalizi na bei yake inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu obviously mashine ya kudalizi, unapoingiza nguo kudalizi, huwezi kudalizi nguo moja. Kwa sababu mashine ziko mbili, lazima uweke huku na huku. Ukisema udalizi upande mmoja, maana yake upande mwingine itakufa. Na hii ni aina ya wanasema sublimation. Hizi unaweza kuzitoa na unaweza ukaziweka kwa mfumo wa kuganda, maana yake zisitoke. Hii inawezekana. Kwa hiyo ni aina nyingine ya maandishi kama haya. Huwezi kuweka kwa kila t-shirt. Kuna t-shirt na t-shirt ambayo rangi na rangi ya t-shirt ambayo unaweza kuweka, sio kila shirt unaweza kuweka. Kuna mashati ambayo hizi namba haziwezi kukaa. Na kitu chochote chenye kung'ara maana yake kiweke kwenye nguo nyeupe. Kuna aina ya print ambayo huwezi kuweka kwenye nguo nyeusi, nyekundu au yoyote ambayo ina giza giza. Kuna aina ya print ambayo inahitajika uweke kwenye nguo ambazo ni nyeupe. Sasa tunarudi kwenye sheria au moja ya misimamo na uaminifu wetu unatokana na nini? Uaminifu mkubwa ambao unatokana na Ink Media Company ni kwamba mteja anapokuja na nguo au bidhaa yoyote unahitaji kuprintiwa, kufanyiwa kazi, tunakupa option ikiwa utahitaji ile kazi ifanyike kwa muda fulani unaihitaji. Sisi kama tunaona kabisa hii kazi kwa muda huo haitakuwa rahisi mteja kuipata, tunakupa na sisi option yako tu kwamba kwa muda huo itakuwa si rahisi, labda muda fulani, ila tukikupangia ule muda manake haitakuwa na mbambamba, wala wewe hutakuja kujutia kwa nini mliniambia muda huu alafu mimi nimekuta sivyo, yani kazi haijawa tayari. Sisi tukikupangia muda manake tunajua kabisa inawezekana hata ule muda ukafika ile kazi ishamaliza, ukaja tu ukafika ukachukua, au kabla ule muda kufika sisi tukakupigia simu tukakwambia kazi yako tayari. Lakini Mara nyingi wafanyabiashara wengi anaweza akamwambia mteja kwamba kazi yako muda fulani itakuwa tayari, lakini baada ya kwenda anafika mengine anasema manake itokee dharura kidogo. Kwa hiyo hiyo ni moja ni njia mbaya sana ya unajitoa uaminifu kwa wateja, kwa sababu mteja anapokuamini kwa jambo, sisi Waislamu tunasema ayatul munafiqu thalatha, kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu: anapoahidi jambo huwa halitekelezi, na anapoaminiwa kwa jambo hufanya hiana, na zaidi ya yote kwamba yani mtu amekuaminisha kwa jambo lakini wewe umeenda kumgeuka. Sasa sisi hivyo vitu hatuvitaki, vitu vya aya za namna hiyo kwamba ayatul munafiki. Sisi tunataka tutimize ahadi, kwa maana ukiukataa muda wetu sisi, maanake tutakupa uhuru wa wewe kuchagua kwamba ukatafuta sehemu nyingine ufanyie kazi yako kwa hivyo unavyotaka wewe, au tuishie pale pale biashara, maanake ile biashara ishie pale pale, ushafahamu. Ila sisi masuala ya kukuahidi muda fulani alafu unakuja ule muda kazi haijawa tayari, sisi hicho kitu hatukitaki. Au tukufanyie kazi hujaridhika, alafu yani kiufupi Ink Media haipendi lawama kwa wateja. Na kitu chengine, sisi tunatumia sana njia ya maandishi. Mteja anapohitaji kitu tunamwambia aandike kwa maandishi, asitume voice note wala asipige simu. Andika maelezo kwa maandishi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, ili pakitokea mabadiliko yote ya yeye maybe kucomplain anything ambacho kitatokea, tutamwambia maandishi yako ni haya hapa, hiki ndio uliandika, ulisema nyeupe ikae kwenye weusi, weusi ukae kwenye weupe. Picha uliotuma ni hii hapa, maandishi uliotuma ni haya hapa. Ulichora kwenye daftari au kwenye kitabu chochote kwamba maandishi yangu nataka yawe ya round, maandishi yangu nataka yawe sijui yalonyoka. Kwa hivyo yale maelezo ndio yanatufanya sisi tuepukane na lawama nyingi, kwa sababu kila mmoja unaweza akaja mteja yani ana stress zake tu huko, lakini akaja pale akasema, akatafuta tu sababu ya kuwa kwamba ni haribu kazi, afu mwisho wa siku ndio stress zake zinavyompeleka. So sisi tunajaribu sana kwa control wateja, hata anapokuja na stress zake tunamtuliza kwanza, tunamweka kwenye njia husika ili atambue kwamba nimekuja hapa kwa sababu gani, afanyiwe kazi yake na huduma yake ili iende sawa. Kwa hivyo huduma zetu ni bora zaidi na za wakati. Tuko wengi lakini tunaangalia yani kitu bora kuliko bora kitu. By the way, tunapatikana barabara ya 8 na barabara ya 9. Mawasiliano yetu unaweza ukayapata. Mimi pia ni kama afisa masoko wa Ink Media pande zote, barabara ya 8 na barabara ya 9. Ukienda popote ukinihitaji Rahma, afisa masoko ni mimi, ni mmoja tu wa uhakika, jeshi la mtu mmoja na sishindwi jambo. Unaweza kuniuliza mheshimiwa. A4 hii hapa A4, as I told you kwamba ni 15,000, A3 inakuwa 30,000, halafu A2 inakuwa 45,000, A1 inakuwa 58,000. Manake A3 inaweza kusema inakaribiana na picha ya Mheshimiwa Rais ambayo ukienda ofisi yote unakuta imebandikwa pale, ule ukubwa ule. Yes. Hivyo vikombe vya ajabu unavipata Ink Media dunia nzima. Mimi ndo nakwambia hapa. Namba za WhatsApp zipo ambayo ni 0744 019 625, hiyo ya WhatsApp. Pia nyingine ni 0624 509 625. Vile vile ukitaka kunipata mimi kama mimi afisa masoko, na namba yangu pia hiyo ambayo ni 0683093770, ila hiyo haiko WhatsApp, yani hiyo ni one way, yani ukinibipu tu mimi nakupigia. Iko hivi, mimi mara zote huwa naongea ukweli na ukweli ndio unaochukiwa. Ukitaka dunia ikuchukie wewe kuwa mkweli tu, nyoosha tu yale mambo yako, yani kila kitu wewe kiweke kwenye mstari, dunia nzima itakuchukia. Lakini ukiwa janja janja ya huku unapeleka kushoto, ya kushoto unapeleka kulia, utapendwa na kila mtu. Ndio wanavyoishi watu. So mimi napenda kuambia vijana ukweli, hasa hichi kizazi cha 2000 na kuendelea, waache Kuharakia mambo, wanaharakia mambo sana. Mtoto wa 2000 huyo anataka miliki gari kwa wakati huu, anataka miliki biashara, anataka miliki nyumba, anataka yawe na maisha ya juu, wakati kuna dada zake wako wametuliza akili. Lakini kitu kikubwa ambacho nawashauri watu wa mtaani kwenye maisha, kitu chochote unahitaji kuwa na uthubutu. Unahitaji kuwa na nini? Na uthubutu. Jambo lolote usipokuwa na uthubutu nalo haliwezi kuwa. Kwenye maisha mimi nachukia sana mtu kuniambia nijaribu. Hakuna kitu kibaya kama kujaribu. Maisha hayajaribiwi. Wewe kama unaamua kufanya, fanya. Yaani usipoamua huwezi. Wewe amua kufanya, na ndio huo uthubutu tunaotumia. Vijana wengi wanaamini katika elimu yao kwamba mimi nimesoma na PhD au na vyeti vyangu. Hawaamini katika kujishughulisha. In short, vijana wengi wanaamini katika bahati, hawaamini katika bidii. Hilo ni tatizo. Shanifahamu. Kwa hivyo mimi ninachowashauri kwamba usiangalie kile ulichosomea, angalia kile unachoweza kukifanya. Mimi nimesomea business administration, lakini hapo unaponiona nishafanya kazi ya ukulima. Nishakuwa mkulima mimi, nishakuwa sales marketing, yani natembeza vyombo mtaani huko mimi, nishakuwa natembea na mashangazi begi yangu, natembeza mahotipoti, natembeza sola, nishakaa mejuani na sajili line, mimi nishafagia barabarani. Yani hakuna kazi ambayo yani mimi kazi ambayo sijai kufanya labda ya ukahaba. Yes, kazi ambayo sijai kufanya kwa sababu mimi nafanya kazi ndo nile. Sasa kuna wengine wanataka watumiwe ndo na wenyewe watumie. Nimepunguza ukali wa maneno hapo. Watumiwe na wao ndo watumie.
Tumekuelewa.
Sasa hicho kitu ni kibaya sana. Unazeeka mapema. Kwa hivyo vijana ninachowashauri kwamba wasichague kazi, wafanye kazi. Chochote unachokifanya kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, ndio hicho hicho kitakacho kubless. Na uamini kuwa chochote unachokiongea na kukitamka, yani hiyo ni naweza kusema hiyo ni, sijui nitumie Kiswahili gani. Yaani kiufupi usiongee neno ukafikiri neno itaisha kawaida. Kuongea kwamba mimi ni maskini, mimi ni maskini, unajinenea umaskini, utaishi maskini maisha yako yote. Hata kama huna kitu, sema mimi soma, ukatae umaskini kama unataka maendeleo. Kataa umaskini kwenye maisha yako, hata kama huna kitu, kataa umaskini. Ukiwa una mikono yako kamili, una akili zako timamu, una miguu yako ambayo inatembea, inapiga hatua, na una nguvu za kutosha, usiangalie kazi ya kufanya, huwezi kujua utaenda kutobolea wapi. Usiamini vyeti vyako kuona kwamba mimi nikienda ofisi yote nitapewa kazi. Siku hizi watu wengi hawachukui vyeti, wanasikiliza interview ya mtu na kile anachokipresent. Uongeaji wako ukiwa hauendani na kile ambacho umekiwasilisha, na maanisha CV, huwezi kupata kazi. Kwa sababu siku hizi watu wengi wanataka uzoefu wa mtu kufanya kitu, yani ukiwa na uelewa, uwe na uthubutu wa kile unachotaka ukifanya na una akili zako timamu, cheti hakiwezi kusaidia kitu. Mimi sijasomea uandishi wa habari, sijasomea utangazaji wa aina yoyote, lakini naweza kusimama sehemu nikatangaza na nikawa MC. Kwa sababu gani? Nina uthubutu kwenye maisha. Mimi sipendi kucheza na fursa, napenda, yani sipendi kuchezea fursa, napenda nicheze na fursa. Jambo watu wanapotokea mashindano, kitu chochote, usijione kwamba mie msomi, ukawa unatembea tena mashati yako meupe, unatembea kama una majipu ya kwapa hivi, alafu huna kitu. Unakuta vijana wengi wametunisha masuruali, mifukoni wamejaa vihanjifu, vireso nini, vireso leso vile. Watoto wa kike nao pochi kama unakuta zimejaa makeup. Ndugu yangu, haya maisha siku hizi hataki makeup. Dada zangu, wadogo zangu, wanaume wa siku hizi wanataka akili, hawataki makalio.